Zetech University uko na study?
Zetech nilikuwa nafanya business na IT. Nilikuwa nafanya DBIT, Diploma for Business Information Technology.
Eh. Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Na ulimaliza ama uliamua?
Nilimaliza lakini sikufanya, kuna unit sikufanya, ndio maana siku graduate.
Yeah.
So napanga by the way kurudi nimalize.
Yeah.
But nikifanya hiyo business na IT, hiyo time unaona saa nimechapachapa driving school kufunza watu hizo ma DL manini mani. Si ni wale wase, ni aje nataka DL, sijui nifanye nini, we kuja chuo fanya refreshing, tutaorganize DL.
Yeah.
Mi nilikuwa wao wase hiyo design.
Oh, okay.
So ikafika point tukavurugananga sana na hiyo kampuni. Kwanza nikaenda chini ya maji.
Yeah.
Juu alileta mambo ya sijui QuickBooks nini nini, maauditor sijui nini, kuna mashort, kuna nini.
Yeah.
Account yangu angalia iko na short sijui ya do ngapi. Nikaona hii hapana, acha hapa nijitoe juu.
Ew, kwani ulikuwa unatandika shule jo?
And unajua sasa hapo tulikuwa tunapiga mboka na receipt book hiyo time.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
So kuna tu mavitu zingine utajipata marisiti umemix sijui nini.
Yeah.
So saa ingine utajipata na do hujui ni ya nini. So hizo shorts with time zina accumulate. Nikakujanga ikaanza kuwa ngori, nikatoka mimi.
Yeah.
So nikafungua nikiwa, unakumbuka sana nikikwambia nilikuwa gedho kusomea driving na nini na nini. Kuna wasee tulikuwa tunasoma nao walikuwa wanapiga mboka hapo kwa soko ya kuuza makladi. So mi venye saa mboka imeisha, nilikuwa na tu saving ka twa 30K hivi.
Yeah.
Nikaona acha nifungue job ya nini, ya kuuza manguo za madem.
Yeah.
Nikaingia wadhi na guidance yao wasee juu walikuwa mabest wangu. Nikapata kibanda, nikaeka manguo hapo, mi nikaanza kuuza manguo.
Oh, na Kenya tunakuwaga funny sana. Tunakuwaga tu wase unataka kuanzisha biashara gani? Nitauza nguo. So kila mtu akiuza nguo, nani anafaa kununua hizi nguo?
Bas.
Ushaijiuliza like kila mtu taka kuuza nguo.
Tulikuwa tunauza, watu wengi tulikuwa tunashika sana ni mastude wa KU hiyo time.
Yeah.
Juu walikuwa wanakuja kwa soko nini, alafu gedho unajua inajulikana na vitu cheap. So tulikuwa tunawapitia tu mali safi safi hapo.
Oh, na hiyo time pia we mwenyewe unaishi Gedho?
Nilikuwa naishi Ruiru, place inaitwa Wataalam.
Oh.
Juu ilifika point jo unajua kukaa na marela unajua venye ni ngori.
Yeah.
Juu ilifika point jo ilikuwa single room. Yule rela anataka kuchangamka, jo niko hapo.
Yeah.
So nashangaa sana niende wapi? Labda saa hiyo sina mtu. So ikafika point nikaona acha tu nihame. So juu saa sikuwa nimejijenga enough venye naweza furnish sijui nyumba nini nini. Nikapiga ocha, niletewe ka mattress.
Yeah. Yeah.
Kakaekwa kwa Mbukoni. Kuna matatu inatoka, nikaendea OTC. Nikaingia Ruiru. Kuna nikisoma, kuna chali fulani tulikuwa tunasoma na hizo ma driving na manini. Mzae wake alikuwa landlord pale hapo Ruiru, sasa place nilikuwa naishi.
Yeah.
So nikamwambia, hey, du ni aje? Juu sasa unajua tumemaliza shule, kijana ako na yeye si budake ni landlord, amempea kakeja. So na yani alikuwa anaishi his dream jo. Juu kakeja kake, karoom kake kalikuwa kadogo hivi, lakini hapa juu kuna picha ya vibes, anaweza jipikia hapo, ako na stove. So yani mpaka una admire tu huyo msee.
Yeah.
Akiwa na kadema anaweza kaita.
Ghetto standards.
So Edu akaniambia we come kwetu kuna keja vacant.
Yeah.
Kwa hiyo time keja ilikuwa thao 2. So nikaenda hapo na 4K.
Yeah.
Nikalipa mwezi moja rent na deposit. Kuhama nilihama tu na mat, nikaa naenda place. Juu sikuwa na vitu.
Yeah.
Nilikuwa tu na bag na hiyo ka mattress. Nikashuka mat, nikalipa keja, hata haikuwa na, nikaingia tu kwa keja tu. Nikaeka mattress hapo, sasa ndio nikaanza kuishi. So nakuja Gedho, naenda Ruiru, Gedho, Ruiru. Juu fare kutoka Gedho hadi Ruiru ilikuwa mbao.
Yeah.
So life ilikuwa tu easy tu.
Oh, na hii time ushamada kampo?
Kampo bado naendelea.
Yeah.
Juu saa ni ile mzae analipa school fees, so mi naenda nijitafutie do ya kuishi, ya kusurvive, juu si ni ya kukula, hiyo rent na tumashughuli tu twangu, but yes, fees atalipa.
Yeah. Na sa Zetech iko wapi kwani?
Iko huko Ruiru pia.
Oh, iko Ruiru.
Ile main campus ile. Sijui ni main. Iko hapo Ruiru, yeah.
Yeah, 'cause Zetech si tukijua, tuko tunaijua kaa kole fulani town. Nakumbuka hiyo time.
Eh, hapo tao.
I think ilikuwa tuko ka building fulani. Ilikuwa hiyo building ilikuwa gapi? Nilikuwa sikia tu sipatane hapa Zetech.
Iko hapo nini? Hapo archives hapo.
Karibu na archives, yeah.
Ilikuwa archives, eh?
Iko mahali hapo.
Yeah. So baadaye naona Zetech University nashindwa like,
Sahii unajua sahii kampuni ni kama mboka.
eh.
Ukiwa na maziwa uwekelee kampo nini nini.
Mm.
So hapo ndio nilikuwa so, but sa purpose yangu ya kwenda Zetech, niko na best alikuwa anaitwa Steve, alikuwa Juja JKUAT.
Mm. Mm. Mm.
So wao alikuwa anafanya IT. Alafu sasa unajua pia mi bado niko na ile, niko tu na interest za kuact, ni venye sijui juu sasa nitaanzia wapi.
Mm. Yeah.
Theater ni noma kuingia juu ya unajua hizo masetbook ziko na masiasa nini.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So nikaamua mimi nitafanya hiyo business na IT, ndio at least nianze ka knowledge kangu ka computer na digital kidogo, nitaweza kujua ni nini naweza fanya online.
Mm. Mm.
So that's why nilienda Zetech kugather tu ideas kidogo, tukishikanishanga na hao mabest wengine.
Mm.
Juu Steve alikuwa hata na lap ya Samsung, alikuwa yani babi mbaya.
Yeah.
So anaelewa mavitu, kudownload mangoma, kuweka mangoma kwa maflash, anauza tu vitu kaa auto.
Mm. Mm. Kosi usahau hizo vitu jo. Like kitambo ilikuwa hata kujua kudownload we ni tech savvy.
Mbaya. Una download ngoma unajaza kwa memory card.
Kila naweza. Si ndio jo kuzinakungaka.
Ati unaweza download ngwati uweke quality fiti.
Yeah. Kosi ni kitu hata nasahau jo quality. Zile quality kwa tunawatch za ngwati hata tushaizi mention ingine za kama. Damn. Uko unachungulia.
Mapixel.
Siku hizi, yeah. Siku hizi unaenda pale Pornhub jo unashindwa jo. Yeah.
Kuna mpaka subscription.
Yeah. Kuna ile mpaka ilikuwa during COVID walikuwa wameambiwa wase premium ilikuwa free for some time, eh?
Free for some time.
For real?
Yeah.
HD kwanza.
Eish.
Premium ilikuwa free.
So Steve ndio nilikuwa na try ku juu yako kampo na ni mserious na anafanya ile inaitwaje ile science inaitwa computer science.
Mm. Mm. Computer science. Yes.
Steve alikuwa anafanya computer science. So na tulikuwa na hizo madreams za kukua tu watu wa digital tu.
Yeah.
So yeye ndio nilikuwa na try ku catch up na yeye ndio nikuwe nao ka knowledge, ndio pia juu hiyo busy ya Gedho haikuwa sustainable.
Mm. Mm.
Juu unaweza ingia jo soko haujauza.
Yeah, najuaga hiyo.
Ama kesho labda uangukie tu upate msee umuzie toja ya so tatu thao.
Mm.
Juu hiyo siku Mungu ako na wewe.
Yeah.
So hivyo ndio
Na mkakuja kupatanaje na mtu wa digital mwenyewe Jemo? 'Cause Jemo su vile tulikuwa naye hapa tuko tunamsifu vile alikuwa mtu futuristic sana.
Mbaya. So Jemo nikiwa Gedho, hiyo siku kwanza nakumbuka nilikuwa Gedho.
Mm.
So mzae wangu ni uncle, ni best ya uncle ya Jemo.
Mm. Yeah.
Walikuwa mabest, kuna uncle ya Jemo ako majuu.
Yeah.
So na ni mabest na mzae wangu, alikuwa mabest. Mzae wangu alipass 2020, rest in peace.
Yeah. Hizo hizo.
Sasa mzae alikuwa best ya huyo uncle ya Jemo.
Mm.
So wakiwa pale, sijui kama unajua Sagas, kuna ka place kanaitwa Sagas kako Thika Road mali Blue Springs hapo.
Blue Springs naijua, yeah.
Walikuwa hapo na huyo uncle ya Jemo na mzae.
Mm.
So wanapiga story hapo. Sasa mzae akamwambia, hey, unajua kijana alimalizanga shule.
Mm.
Sasa sahii nilisikia anauza nguo Githurai, sijui bado anaenda huko Zetech, sijui ama bana ama anaenda sijui nini.
Mm. Mm. Mm.
So na yeye uncle ya Jemo akamwambia, Jemo hiyo time alikuwa ameanza hizo mavitu za digital.
Mm.
Unajua Jemo ako na history ya digital sana.
Yeah. Yeah.
So kutoka 2012 yeye amekuwa akidu hizo mavitu. Sasa ni 2015 hivi.
Mm.
So Jemo kuna kitu alikuwa amesema anaanza. So uncle ya Jemo akamwambia, akampigia Jemo akamwambia, by the way, ule kijana ya Ng'ang'a, hebu jua venye unaweza mweka kwa hizo vitu zenye unataka kuanza.
Msaidia. Mm. Mm.
Wakanipigia simu nikaenda.
Mm.
Sasa nilikuwa soko, nikaambia msee ni aje, masaa ya kufunga ikifika we nifungie mzigo iende ipelekwe store, mi wacha niende hapo hivyo.
Mm. Mm.
Nikaenda hapo Sagas. So tukakaa, nikameet, tukaongea nini.
Mm.
Jamaa akaniambia, hey, unapenda mambo ya drama na nini na nini na nini? Nikamwambia mimi napenda hizo, hiyo ndio passion yangu.
Mm. Mm.
Niambia basi Tuesday kuja West
Yeah.
tupige kipindi ya kwanza.
Mm.
Sikuwa nishaikanyaga West tena.
Yeah.
Juu nakumbuka nilishukia Delta. Juu hata wa leo nakumbukanga hiyo image yenye niliona ya mahali nilikuwa Delta na saa hii sielewangi.
Vile kumechange.
Vile kumechange.
Mm.
So saa hiyo Tuesday sasa nikaenda.
Mm.
Nika meet team nini nini, akaniambia sasa hapa utapewa role ya kuact.
Yeah.
Ukipewa role, we ifanye fiti.
Yeah.
So nitakuwa nakuita, but you need to fight for your space.
Mm.
Juu of course kuna competition, so just make sure unafanya ile kitu inahitajika. We ndio hii platform sasa, we fanya mambo yako.
Mm. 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 Mm.
Na hivyo ndio nikaanza, nikapeangwa role ya kuwa msee wa chemist.
Kunakumbuka hiyo video?
Nakumbuka hiyo kitu. Alikuwa kuja kununua condom ama kununua hiyo, eh?
Condom, Alikuwa anakuja kununua condom, alafu akienda kubuy, customer mwingine akaingia.
Yeah.
So akaanza kushama vitu aziko juu huyu customer ni msupa, alafu hataki aone ati anabuy condom.
Yeah. Yeah.
So anatisha madawa nini nini. So hiyo ndio ilikuwa video ya kwanza. So hapo kutoka hiyo siku hadi wa leo tunapiga tu mboka.
Yeah, jo, 'cause hey, but hiyo skit ya condom ilikuwa kali sana.
Juu hiyo kitu ingine iliniinspire hiyo time. Unajua Shafi uniinspire sana hata saa hii, hata kitambo. Juu hiyo time nilikuwa tu namsikianga kwa redio. Tukiwa hapo West niliona Shafi nikaona, akaniambia ule ni Shafi. Nikamwambia what? Shafi alitoa ngiri mbao M-Pesa mzee, nikastuka.
Hiyo time.
Juu nashangaa, wa! Yaani usanii kumbe iko na do hivi ama hizi mavitu nini nini. So nilikuwa naona labda siku moja tu tutakuja, itakuwa kawaida kaa mimi pia.
Yeah. Oh. Wow.
So hivyo ndio tulipatana na Jemo na tukaanza hivyo sasa. So kutoka hiyo time tulikuwa tunafanya sinema kila Sunday.
Oh, mko na shoot kila Sunday.
Kila Sunday inaeditiwa, inauploadiwa Tuesday. So hiyo time bado niko ghetto.
Yeah.
So mi hutokea tu masinema Sunday, kila Sunday, kila Sunday, Tuesday inauploadiwa. Ikiuploadiwa nitabuy credo ya mbao, niombe msee ako na smartphone simu, nimweke bundles, ni download ile vida nijitumie kwa simu yangu, alafu nirudishe simu juu sikuwa na simu inaweza ingia hata Facebook.
Yeah.
Nika simu fulani hapo sijui ilikuwa inaitwa, zile simu zilikuwa na aerial.
Nazikumbuka.
Inapigwa hapa kando, Inatoa aerial ingine mrefu. Hiyo ndio ilikuwa simu yangu, so haingeweza kudownload. So hivyo ndio tulianza.
Oh, alafu sasa kuna time Jemo alikama akajoin Homeboys, si ndio?
Yes, 2017.
Akijoin Homeboys hiyo hakuweza kukuingia nawe.
Sasa akijoin Homeboys, unajua alijoin Homeboys kupeleka ile idea ya show inaitwa Mtaani.
Yeah.
Bado hata sasa hiyo show iko, bado inaendelea. So hiyo si 2017 alipichia John, unajua ile Raba, akampichia hiyo idea, aka ma emails nini nini nini, na ikajipa show. Wakaanza kufanya show. So juu tuko na yeye, mimi nilikuwa tu naenda show kila siku.
Oh.
Juu ilikuwa 10 to midnight. 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 pia. So kila time tuko tu na yeye. Juu hata nakumbuka ilikuwa imeanza kuleta ngori kwa watu, ananiambia, we Cliff unashinda umeenda studio kufanya nini na wewe si presenter?
Yeah.
Tunaenda hapo kudu. So but saa mi time yote I think for 4 or 5 years mi nilikuwa tu naenda tu ile kujua tu kuona venye radio operate, producers wao do job aje, watu run desk aje, vitu kaa hizo. So na with time vitu zilichange tu.
Yeah.
But hiyo time angeweza kunivuta.
Yeah. Oh.
Juu kwanza hakukuwa na product ya kufanya show. Unajua mi na Jemo, interaction yetu kwa masinema ni kuact, si ile, si gumzo.
Yeah.
But saa hii time nikienda radio nilisikia sana venye unaweza flowisha conversation tukiongea kwa radio, hiyo confidence pia, kuresearch, kukuwa na perspective, tu vitu kaa uto. So hiyo Homeboys nililearn a lot sana.
Yeah. 'Cause I think hata kuna siku moja nilikuwa na watch kwa Bar Talk. No ni Bar Talk. Okay, Bar Talk. Okay, sawa, poleni jo. So kuna time nilikuwa na watch na kuna kitu moja Jemo alisemaga sijaisahau. I think mko mna discuss gazeti ama kitu kaa hiyo. Ile Jemo akisema ati gazeti mostly waga news ya jana. I think alisema kitu kama hiyo. Alafu unajua niko kwa like, yeah, gazeti waga ni news ya jana. Like gazeti sijui hata kwa nini watu inunua. 'Cause si story ya saa hii.
Juu hii si story ya sahi. Ni story ya jana.
Yeah, 'cause saizi nikienda Twitter nitapata story za saa hii.
Sahi trending now.
Yeah. Niakishe radio ni story za saa hii. Niakishe TV stories, okay, si radio na TV si stories za saa hii, saa hii, saa hii. But itakuwa like stories za few hours ago, si ndio?
Yeah.
So radio, TV few hours ago, but gazeti ni stories za jana.
Lazima iprintiwe. Huwezi release breaking news na gazeti.
Si ndio? So nashindwa kwa nini watu hununua gazeti.
Hata by this day jiulize hivyo pia.
Shajiuliza like saa hizi apart from cause government offices wananunua juu wako na budget ya kuwaste.
Hizo mamia na maso mbili daily.
Yeah. Kwa saizi hata ukinunua gazeti unafaa kujiuliza toilet paper ama gazeti, toilet paper.
Ama gazeti.
Yeah.
Ama pia ubai usome ikuwe toilet paper.
Yeah. So at least unaipatia. Na still back in the days ungeibuy uisome ikuwe toilet paper.
Ama ikave vitabu.
Yeah, ima ikave vitabu. But sasa si mamode wakakataa.
Ikaanza.
Sahii ni kuuza tu nyama, hata nyama siku hizi hawezi uza.
Yeah.
Nyama wameadvance juu nyama pia ilifika point jo utai kufungiwa nyama na obituary.
Yeah.
Shanga juu.
Eh.
Utaki.
Unaambia ng'ombe ilishakufa, si lazima kuweke. Enyewe sijaifikiria juu nishaifungiwa nyama na obituary kweli.
Lazima.
Nukosagi. Yeah.
Lazima. So hivyo ndio saa tulimit na Jemo na tukaanza shughuli.
Oh, so yeah. Na sasa nini hii idea ya bar talk? Nachiki saizi lazima niweke hiyo gap hapo katikati.
Sasa yes, idea ya Bar Talk. Unajua kwanza mi na Jemo si tumepatana sasa 2015, hatujuani nini nini.
Yeah.
Mkipatana na mtu hivyo for the first time hamwezi piga story hivyo. So over hiyo time yote tumekuwa tukibuild hiyo a relationship that yenye imeresult kwa, yani mnaweza elewana, na venye mtu anabonga na venye unabonga mtaelewana.
Relationship. Mnajuana.
So venye 2020 ilifika hii time ya corona nini na ikafika point hatuwezi shoot, kuna hizo makafyu manini manini. Hapo sasa ndio alikuanga tu na hiyo idea kutoka kitambo. Juu mtaani the show imekuwa, akaniambia we need to start something yenye tunaweza kuwa tukipatia wasee apart from acting. Juu acting unajua pia tuna involve casts wengine nini nini nini.
Yeah.
So ebu tujaribu juu hii kuongea tumebuild over time. Juu mi kuna time sikuwa naweza kuwa free na yeye. Juu unajua saa mi ni waocha, ndio tumepatana na huyu jamaa, huyu jamaa ako exposed sana.
Yeah.
Story zangu na yeye haziwezi nini, hatuwezi, sina hata nini, siko civilized.
Yeah.
Mastori zangu za ocha zingine haezi elewa nini nini. So with time akaniambia tukajenganga hiyo kitu ya tunaweza bonga. So 2020 sasa ndio akaniambia we kuja tutapiganga stories zenye watu hupiga wakiwa kwa bar, watu wasikie.
Yeah. Oh, okay.
Si kila mtu anakunywa kwao. Unakumbuka pia hiyo time ya corona consumption ya pombe ilienda juu sana juu watu wanabuy. So tukamwanga to buy drink, tukae hapa, weka hapo, mimi nikae hapo, tupige drink, tupige story. Story inaweza kuwa kitu yoyote. Tunaweza ongelelea bei ya kununua Kenya Mo imefika wapi. Tunaweza ongelelea kunyimwa. Unafaa ureactaje ukinyimwa. Tunaweza ongelelea fare yako imekuliwa alafu vitu kaa hizo. So hivyo ndio Bar Talk sasa ilianzanga.
Oh.
So tukaichapa kama miaka 2 hivi.
Yeah.
Hiyo ni hiyo 2020 na 2021. So 2022 with na media history yake akaezanga ku pitch Trace.
Oh, okay.
Kuna hii product na tuna feel ni tunaweza ongelesha mavijana nayo juu si ukuwa tu authentic tu.
Oh, so hiyo pia mlipitch tu. Nani ni msa kupitch?
Anaelewa.
Na nakaa najua kupitch.
Anaelewa.
'Cause mi mtu akiniambiaga like, come and pitch, mujuaga hii this a no.
Ni kuuza hiyo product.
Mi sijuagi kupitch kitu, so.
Na so tukaingia Trace, mbia we give it time tuone kama watu wataikubali na wase wakai accept hivyo hivyo. But saa hizi vitu zote kwanza sana sana mastori za Bar Talk zimekuja na my experiences.
Oh, okay. Yeah.
Experiences za kuibiwa. Unajua mi town saa mi sikuwa na mtu wa kuniambia hey, ni aje fanya hivi fanya hivi. Vitu zote by the way nimepatana nazo head on.
Yeah.
Unajua mi nimekoniwa mara kaa ngapi tao. Mi usikia watu ibiwa tao, sijaibiwa tao. Mi mahali nimeibiwa ni Ngara, nilikoniwa tablet.
Yeah.
Juu nikiwa gedho, nikiwa kunajua saa nilikuwa na two asset tule twenye nilikuwa nimeget nikiwa driving school. Nilikuwa nimebuy ka tablet, ka Tecno, nilikuwa naitwa Phantom sijui nini.
Yeah.
Nilikuwa nimebuy ka 13K. So kuna time jo life ilikuwa ngumu, nikaanza kuona acha ni dispose hizi assets sasa. So hiyo niliibiwa Ngara.
Sikia zinaitwa assets.
Ni dispose hizi asset.
Eh.
Nikiwa bado gedho nikakoniangwa jo na mndauo fulani hapo. Story ya gold.
Yeah.
Wewe pia uliingia hiyo story ya gold?
Mbaya. Mi kwanza niliingia na kichwa.
Hiyo lazima sana nisikie. Story ya gold ni gani? Sijui.
Kuna story ya gold mazoto.
Yeah.
Hii story ya gold ni noma. Yako ilikuwa ya muda huo pia?
Si mimi, niko kwa kinyozi.
Oh.
Kwa kinyozi hiyo place mi huenda. Hawa jamaa wawili wakipiga hiyo story. Vile walichezwa na story ya gold. Ati msee ni kali kama akakaa chini akasoma tu vile wana do job hapo hivyo. Sasa washapiga job, Msomali fulani akakaa, wakamnyoa. So si huyo Msomali anakaa nikaa kamdosi mdosi hivi. Vile walimaliza tu kumnyoa, vile alitoka tu hivi nje. Kumbe msee alikuwa tu hapo anawasoma, akaingia. Akasema mimi ndio driver yule Msoma alitoka hapa na ameacha hii burungo
Kwa ndai. Wa?
kwa ndai. So hapo juu unaona ka kitu kana ka gold. So juu imefungwa kwa pepa hivi. So imetoboa. So namshow iwekeni tu hapo hivyo. Asipouliza tutagawana.
Tutajua.
But since anaweza kujua ni hapa, tusi nini kwanza, kaeni msiguze kwanza, iwekeni tu kando.
Msiguze.
So ile tutafanya wewe ni wai 2,000.
Security.
2,000 nifike tu mtaani, alafu zikiingiana tutapigiana tu, tutakupigia simu tu tujue.
Juu burungo ndio hii.
Mzee akaiweka hapo hivyo, ashamwai 2,000. Kwanza ashapiga hiyo sababu ni gold, inaweza kuwa riski hapo, acha nipeleke mtaani.
Nipeleke mtaani.
Mzee akachukua akaenda mtaani. Atukufika mtaani ile tu curiosity ati acha tuone ni nini. Alipata ni mamsumari.
Eh.
Ni mamsumari kibao.
Zimefungwa fungwa hivi.
Zimefungwa. Sasa hiyo moja imeachwa hapo nje ndio ya kukuvuta ndio imepigwa rangi yako.
Ya kukuvuta.
Oh.
Nini ilikuwa ni ngware around saa 4 saa 5 hivi. Naenda job. Si hiyo time naishi Wataalam, naenda Gedho sasa kufungua. Saa 4 hivi saa 5. Hata kibanda ilikuwa ishafunguliwa. So mi natembea juu ningetokea Thika Road ndio niingie tu mat straight pale Kihunguro. Niende Gedho. So nikaona Ndauo. Ndauo anapita kona ng'ombe kwa reli Ruiru. So nimempita tu, Ndauo akaniita, kijana, kijana kidogo. Ndauo akakuja mbio. Akaniambia, we unakaa umesoma, hebu niambie hii ni nini.
Eh.
Akanitolea test tube.
Eh.
Test tube nikazungusha hivi, imeandikwa 250 grams pure gold Johannesburg.
Mm.
Nikaniuliza hii ni nini? So nikaangalia hivi round nikajua bas, mi nimeomoka tu hivyo.
Mm. Eh.
Nikaambia Ndauo, hii ni dawa ya kansa.
Eh.
So labda tuuze tu kwa chemist, labda watajua venye watatumia.
Eh.
Ndauo akaniambia, basi siuchukue ununue, mi niende ng'ombe inaenda.
Mm.
Nikamwambia Ndauo, unaniuzia ngapi? Akaniambia nimpee bob 10.
Mm.
Nikamwambia, Ndauo hiyo sina, wacha nikutafutie yenye niko nayo juu iwezi tusaidia, labda pia mi nikauze.
Eh.
Haya, akaniambia ati kama huwa garage anatoa sijui hiyo dhao 10 na nimekataa. Nikamwambia Ndauo relax, tutafanya biz, tulia.
Mm. Mm.
Nikapiga simu 2 3, nikakopa 2500.
Eh.
Alafu nilikuwa na I think na punch ama ni so sita kwa simu.
Mm.
Nikakuwa sahi nikawa niko na 31. Haya, nikamtumia hiyo 31.
Mm.
Nilikuwa na memory card pia ya 16 GB.
Mm.
Nilikuwa nimeweka kwa simu na ilikuwa na mavitu mob. Juu nikamwambia Ndauo nitakupea hadi memory card. Hii memory card ni 1500.
Mm. Eh.
So in total nitakuwa nikaa nimekupea bob 5. We shika tu.
Mm.
Ndauo hataki. Ndauo nikamwambia Ndauo tulia, ni nini?
Mm.
Shika. Nikamwambia basi fanya hivi, we shika hii, mimi balance ukirudi hivi jioni nitakuwa hapa nitakupatia hiyo balance.
Mm.
Naenda job saa hii. Ndauo akakubali. Nikachukua test tube yangu nikaweka kwa bag.
Mm.
Mimi huyo gedho. We hiyo siku hata siuzi. Mzee si concentrate, niko na dhahabu kwa bag.
Unakumbuka? Eh.
So mimi nishaanza kuuliza majamaa, hey, ni aje? Mnajua nini customer gold hivi tunaweza pata? Watu washaanza kupiga masimu hapo, nishawaonyesha.
Mm.
Wengine wananiambia sijui lazima tu sample sijui nini nini. Nikamwambia mimi sina haraka na brungo yangu, kama customer sim serious aende.
Mm.
So mi hata nishaona juu mambo ya life yangu imechange.
Eh.
Jioni saa 10 nikarudi ndio tumitule Ndauo nimpige balance yake. Sitaki kumdhulumu.
Mm.
Aya, nikaenda hapo kwa reli. Kwa reli sioni Ndauo. Nikajua huyu Ndauo, ako tu sawa. Nilimpiga 3500 na nini?
Mm.
Karibu bob 5 na memory card. Nikajua hata yeye ndo ako na hasara. So mi nikaingia kejani ndio nifungue brungo yangu.
Mm.
Nikaingia kwa nyumba nikafunga kufuli.
Eh, lazima ujifungie ndani.
Lazima.
Mm.
So nikachukua kasahani nini juu saa sina hizo mavitu za kufungua test tube. Ilikuwa imefungwa kama wine.
Mm.
Unajua ile imekokiwa juu na chini. So imekokiwa tu juu juu, chini ni hivi.
Mm.
So nikachukua kisu na bakuli nigonge ndio ipasuke ni mwage gold kwa sahani.
Mm. Liquid gold.
We.
Mm.
Ilikuwa nini tu pebbles, dust hivi.
Mm. Oh.
Kupiga test tube hivi, kale kachuma kamjeika kaanguka.
Mm.
Unajua kale kachuma, tule tuchuma tudogo twa nini, twa mjengo.
Mm.
Kakaanguka kwa sahani, nikashangaa yo, kwani ni nini?
Mm.
Alafu kulikuwa na karatasi ya silver.
Mm.
Karatasi pia ikadunda. Kufanya karatasi hivi imeandikwa embassy.
Mm.
Si ni karatasi ya fegi. Jo, wase wa gold jo hawawezi funga gold na pepa ya fegi. Sasa hapo Nilijiconsole nikajua nimenyoroshwa, lakini hii kitu siwezi tupa.
Mm. Mm.
Hii kitu ni nini? Juu hiyo dust ilikuwa inakaa gold kabisa.
Yeah, yeah.
So sasa ngori ilikuwa wale majamaa gedho karibu wasee kaa 5 ama 6 hivi wanajua jo niko na dhahabu na ni soko tunatafuta.
Mm. Yeah.
So kila time wanashinda wameniambia, "Hey, Cliff ni aje? Customer, kuna customer ananiuliza jo na siwezi waambia ile jo nikaa nilinyoroshwa na sijaiona huo ndauo tena."
Mm.
So ilibidi jo nimebaki kwa pressure ya kulipa hii 2500 na kumanage wasee wajue mi wasee hadi wa leo, by the way, wao kama hawajai sikia hizo stories mi husema za huo ndauo, wao jua jo niliuza gold na sijawahi hadi wa leo.
Mm. Na hujaipata no fala.
Hivyo ndo nilinyoroshwa na huo ndauo. Sijawahi.
Lakini 'cause I think I would take advantage ya si kufikiria ni mafala. Yeah.
Juu unajua alikuwa ananiambia nini? Ati wazungu walikuja kwangu, ati wakaona vile nakamua ng'ombe.
Mm.
Ati waliangusha hii. Ati after wameenda, ati wazungu walirudi na makamera, ati mpaka wana zoom, wanamuuliza ama ameona kitu.
Mm.
So mi by the way nilibelieve hiyo story. But kumbe jua alikuwa ananinyorosha. But saa nikajua ukinyoroshwa pia wewe unakuanga umefikiria kunyorosha huo mtu.
Mm. Mm. Eh, eh.
Lazima pia uko na katamaa fulani ya kuomoka.
Yeah, kuna hiyo tamaa mtu aga nayo. Mm.
So hiyo ndio ilininyorosha. Hii ingine nilidhulumiwa ni Ngara.
Mm.
Ile ya, unakumbuka hii app ilikuwa inaitwa OLX?
Mm. Mm.
OLX nilieka tablet mimi.
Mm.
Nikaeka nauza 12K.
Mm.
Msee akanipigia akaniambia, "Hey, ni aje nimeona unauza tablet 12K. Huwezi shuka bei?"
Mm.
Nikamwambia, "Ah, siwezi." Nikakata simu.
Mm.
After 2-3 days sipati customer mwingine.
Mm.
Jamaa akanipigia. So nilikuwa nimeishukisha bei kidogo. Juu yule jamaa pia sikujua, aliacha tu kuniongelesha.
Mm. Mm.
So nikashukisha bei mpaka 11, 11.5 ama ni 11.
Mm.
Kidogo kidogo akanipigia akaniambia, "Bro, mimi niko na 10K. Niuzie hii tablet yako tumalize biz."
Mm.
Nikamwambia sawa. So nimeacha wasee gedho, nimewambia yo naingia mboka Ngara na kam.
Mm. Mm.
Jamaa akaniambia nishukie Guru Nanak. Nikashukia Guru Nanak, Zamzam hapo. Hapo mbele Guru Nanak kuna area fulani magari hutengenezwa hapo. Majamaa wakatokea hapo na ka saloon ka white. Akaniambia, "Hey, unaniona? Kuja." Nikaenda. Akaniambia tunaingia hivi tao, so unaweza ingia hapa tuende tukimaliza hii biz.
Mm.
Si mimi nikaingia hapo. Akaniambia, "Hey, kama uko na mavitu nini copy unipe ni test ni nini." So tumekuja Ngara, tukaingia na Desai Road.
Mm.
Si hapo mbele kuna posta. Tukaenda tukasimama hapo nje ya posta. Kando ya posta kuna KCB.
Mm.
So ametest kila kitu, ameangalia nini, nimetoa vitu zangu, nimebaki na katululu. Juu nilikuwa hiyo time nilikuwa na arrears za ile rent sana huko. I think kama miezi 3.
Mm. Mm.
So nilikuwa nataka niuze hii tablet ni settle huto tu vitu huto.
Yeah.
Jamaa akaniambia iko sawa, acha nikutolee doa hapa.
Yeah.
Wako wase wawili kwa gari. Haya, huyu msee mwenye alikuwa driver akatoka na tablet. Juu aliniambia wacha pia niende niangalie kama ina charge. Juu sikubeba charge yake.
Mm.
So akatoka, nimeachwa na jamaa fulani mnono hapo kwa mbele.
Mm.
So kidogo kidogo jamaa akanikola akaniambia ingia kwa bank uchukue do yako. Naona bank hivi. Nikamwambia sawa. So nikaanza kushuka gari niingie kwa bank.
Mm.
Nikipanda stairs za bank hivi, nikasikia gari imewaka.
Mm. Mm.
Aya, nikaangalia nyuma, nikadhani anapark vizuri.
Yeah.
Kidogo kidogo nasikia gari ndio hii inasonga.
Mm.
Gari isimami. So ikanihit, ha, sioni jamaa ako na tablet na hii gari inaenda. Mbo kwa nini huyo anaenda?
Mm.
So ikanihit nimenyoroshwa.
Yeah.
So kushuka stairs kwenda kukaribia gari hivi, jamaa akafinya mafuta.
Mm. Mm.
Gari ikaanza kushuka hivi, nika inaenda huko Ngara Equity hivi.
Mm.
Wacha nikimbize gari mzee.
Mm.
Hapo Ngara nilikuwa kwa yellow line hivi. Na nakimbiza gari nyuma mbio. So pale mwisho sijui kuliendaje, jamaa akapiga makona akalost.
Mm.
Immediately juu nilikuwa nimebaki na katululu, nikaanza kupiga ule jamaa shiki.
Mm.
Ule jamaa sawa do sasa mwenye alikuwa ameniambia kuja uchukue do.
Yeah, yeah. Mm.
Jamaa shiki kidogo kidogo namba yangu imeblokiwa. Kidogo kidogo nikamtext nikamwambia, "Hey yo buda, mzae ako ICU jo na kuna madawa alikuwa apige. Kuna madawa jo alikuwa we nitumie ile kitu uko nayo. Nitumie tu ile kitu utaona.
Eh, eh, eh.
Please." So saa hiyo hiyo mzae wangu alikuwa tao anaenda Ocha.
Yeah, na iko ICU tao, eh.
Anaenda Ocha. Akaniita tupatane pale OTC, kulikuwa na Tuskys kitambo.
Mm.
Nikaenda hapo jo, yani niko restless.
Mm.
Niko na arrears huko, kuna pressure huko, sijui Nilikuwa nipate do sina.
Mm.
Nikaenda nikamwambia mzae kama anaweza niokolea kitu, akaniambia hana yeni.
Mm.
Mimi nilikuwa naona dunia inaisha.
Yeah, yeah.
Oh.
Nilienda tu mtaani kwako kanyumba kangu nikajifungia, nikapiga magoti mzee, nililia.
Mm.
Nikauliza Mungu jo, kwani huku ni wapi?
Mm. Ni Nairobi.
Mbona jo hizi ni ngori gani hizi?
Mm.
Hawa watu ndo walipaje?
Ah.
Huo msee nilikuwa tu nashinda nimemtext jo, hey hey hey.
Mm.
Wapi?
Yeah.
Hadi wa leo.
Buda iko HDU jo. High dependency. Yeah. Lakini hiyo ni kitu nibamaga na wase. Usha notice ukiibiwa mtu try kuappeal to the, unajua, the humanity ya mtu amekuibia. Juu sa ulikuwa na hope atakuwa, oh my bad, chukua thao yako 10 enda usaidie budako.
Endo usaidie buda wako ako ICU.
Yeah, oh.
Ilikuwa ni pressure. So hizo kuna mashida zingine jo patana nazo head on.
Yeah.
Na una deal nazo tu hivyo hivyo.
Mm.
Na survive tu hivyo.
So ulisurvive 'cause current ilikuwa arrears ya miezi 3?
Sasa rent ni ya miezi 3 arrears.
Mm.
Bado naenda job gedho. So siku moja nikienda job gedho,
Mm.
nikapigia mzae tena. Si tulikuwa na ile siku nikiibiwa.
Mm.
Nikamwambia dad, kuna ngori niko nayo nini nini nini.
Mm.
Nisaidie ni clear hizi bill.
Mm.
Unajua mzae aliniambia nini?
Mm.
Kama maisha ya Nairobi imekushinda rudi Ocha.
Yeah.
Hiyo ikanimaliza.
Mm.
Kidogo kidogo nikaona tu acha sasa labda nipigie babu yangu. Babu yangu ndo alisort hiyo ngori.
Mm.
Juu aliniitisha namba ya landlord.
Mm.
So wakasotiana.
Oh.
So akaniambia nitakupatia miezi 2 ujipange.
Mm. Mm. Mm.
Ujipange. So vitu zilienda tu ziki, so sasa nikaanza nikasort tu.
Mm.
But babu yangu ndo aliclear hiyo arrears.
Oh.
Ilikuwa ya 10K, ilikuwa miezi 3. Hiyo time rent ilikuwa imepanda, ilikuwa 3,000.
Yeah.
So ilikuwa 9K. Yeah.
Oh. Na nini ilianza kupay after how long?
Sasa si unajua hizi videos tulikuwa tunafanya weekly.
Mm.
Hatukuwa na client hiyo time. Tulikuwa tunafanya ama video za kukua tu brand.
Yeah, yeah. Mm.
So the first project tulifanyanga ilikuja 2016, ilikuwa ya KCB.
Mm. Yeah. Yeah.
So hiyo ndio time sasa life kidogo ikaanza, tunaweza piga, naweza kaa hivi nione 10K imeingia, naweza kaa hivi nitumie bob 5 tu vitu kama uto.
Mm. Yeah. Mm.
So kutoka 2016 hapo ndio sasa tu project sasa tukaanza kufunguka.
Mm.
Alafu pia unakumbuka hii shughuli yangu ya nini ya digital, hii yenye nilikuwa nasukuma na Steve ule jamaa, nilipatanga client wa kwanza 2017.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Jamaa fulani niliintroduciwa na Murio fulani alikuwa anatengeneza masikiza tune. Niambia kuna mzae fulani anauza makeja na alikuwa ananiuliza mambo ya social media nini nini.
Mm.
Nikamwambia hey, mlete twende. Huyo jamaa alikuwa na ofisi hapo Luthuli huko juu.
Mm. Mm.
Alikuwa anauzanga mashamba.
Mm.
Kaenda nikamwambia nitakufanyia digital. So namuongelesha Kikuyu.
Mm.
Nitakufanyia digital nini nini nini, hizi shamba zako zionekane nini nini. Akanipiganga 30K ya kuanza.
Mm. Yeah, okay.
So hivyo ndio tu vitu digital sasa ikaanza kwenda ikigrow. Alafu hii side nyingine cinema pia, Jemo anapiga mapitch, mashughuli pia saa zinaanza kukam mdogo mdogo.
Mm.
So hivyo ndio saa hizo mangori za fulusi zilienda zikinini.
Oh. Mm. Mm. Oh.
Ndio saa nikatokanga kwa kale kakeja Karuiru, nikatafuta ka bed sitter.
Mm. So hiyo Ruiru ilikuwa by that time ni 3K. Ukatoka 3K ukaenda kwa?
Nikaenda kwa bed sitter ya 6500.
Yeah.
6500 na nikiongeza maji inakuja kaa 7,000.
Yeah. So ni double.
Double.
Mm.
So hiyo ilikuwa Kahawa Wendani.
Mm.
Nikatoka hapo nikaenda ka one bedroom.
Mm.
So kwenye nilikuwa kwa one bedroom, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushawa, kuoga na shower mzee.
Yeah, yeah.
Kwa bafu, nili nice mbaya.
Mm. So Kahawa Wendani hiyo ilikuwa saa hiyo one bedroom ni pesa ngapi?
One bedroom ni 15,000.
Oh, okay. Mm.
So hapo kutoka hapo Kahawa nikaenda one bedroom hii 15,000. So hivyo tu. So life napiga tu mdogo mdogo.
Yeah, na ukibonga juu hizo shower hujakuwa ukishtuka umekuwa ukiona hizo news ati watu wanadedi?
Nimekuwa nikistuka juu unajua kuna shower mingi za mtaani, kujua kwanza hiyo kupiga shock na hiyo kitu ya kufungua.
Mm. Mm.
Hiyo ya kufungua kwanza.
Okay. Hiyo si kawaida, hiyo ni wewe.
Ah, hiyo si kawaida.
Unaweza guza hivi usikie kakitu.
Yeah, hiyo unafaa kujua hiyo ni shida.
Hiyo ni shida hiyo.
Hiyo sijaipitia.
Hiyo ni ngori.
Na hiyo ni ngori.
Yeah.
Hiyo ndio nishaiguza hivi nikasikia ngori, lakini kuna au my electrician alikaa mtu akasort.
Mm. Mm.
Aliniambia ni cable ilikuwa
Hiyo earthing.
Oh.
imeisha,
Mm, mm.
So kaa haijawekwa earthing vizuri, ukikanyaga chini kama mguu ziko wet, alafu ushike hiyo nini, wewe unakuwa earth.
imeisha. Unakauka.
Ne Yesu straight, si ndio?
Wewe
Mm.
So inamaliza current.
Mm.
Naenda Yesu straight jo. Piga nduru.
Story za shower jo. Na niliona juzi kuna msupa ati Kilimani alipigwa sijui na nini.
Yeah. Ati saa yake watu wanashindwa ilikuwaje, 'cause alikuwa kwa party, si ndio? Afu akaenda kwa bafu. Sasa vile alienda kwa bafu akashika kile kishawa whatever. Sijua kile kichuma.
Mm.
Afu akaenda tu hivyo. Ati watu walikuwa kwa party walisikia tu kithad tu.
Na hizi mavitu zio za hizo ma electrocution na nini na nini. Kuna jamaa jo nilikuwa na hiyo comment sijui ni le mama ni juu alikuwa anasema ati watu wakuwe humble uoge tu na karai ama ndoo. Ukioga na hizo utapigwa shock.
Inaweza fika hiyo level jo.
Mm.
Saa hizi
Juu pia Kenya zile vitu mingi zinaingia kwanza hizo mavitu electronics nini nini. Kuna pia maimbo sana.
'Cause kitu fani ni hizi malorenzeti zimekuwa like number one for very long na mi hazijainiletea shida yote.
Mm. Mm.
So lately ndo nimekuwa nikicheki watu wanasema zimeelectrocutwa, se inashtua sana, but at least hiyo dem haikuwa hizo. Ye ilikuwa hiyo hicho kishower rail.
Mm.
Yeah.
Ndio rail hapo ndio hizo waya zimepita. So watu wengi waga wamezishikanisha na hizo ma insulating tape
Ile ya black ile.
na hawajashikisha vizuri. Pata kamsee maybe kalikuwa kana haraka. So unajua hiyo ikishika maji yeah.
Na pia hiyo ikishikashika maji na nini.
Mm.
Yeah. So dem alitandikwa hivo. Alafu nini tena ile happen ile ya dem pia? Yeah, but watu wajakuwa na bahati kikamtu hizo, 'cause kuna mwingine alikuwa
Hizo.
Sasa
napiga shower akatandikwa shock na maji. Story inanishtua.
vile zile zingine zinakuwaga expe yani for no reason.
Oh,
Zile zingine za ukuta hivi. So hakuna connection yoyote uko nayo hapo ndani ya shower. But hizo huwaga expe.
Oh, hizo nazijua nikaa ki container, so maji nikaa inapitia hapo ndio sasa iende.
Na feel tu
Ndio huko.
Oh.
Na feel tu sahi kama unatumia hiyo shower ni poa unatafuta tu msee electrician poa umwambie hebu niangalilie hii shower by the way
Mm.
Yeah.
fiti, angalie hizo cables juu kuna pia tu cable twingine tu tumiwa tu thin sana.
Mm. Mm.
So hiyo shower ikiwaka dakika kaa 5 kawaya kashakuwa kamoto.
Mm. Mm.
Na usikuwe na deni yake.
Na usikue pia na deni yake.
Yeah.
So akikusort tu.
Kuwa na deni yake. Akuamulia zile za Biwott. Zile za ile nini. Alafu yo keja ya Biwott. So unajua tunabonga joni vile wao usemaga ile Yaya. Ati Yaya Center alikataa kulipa watu kadhaa ndio akamess. Unajua kuna ile Yaya Center side moja ile
Haijamalizika.
Ijamaliziwa.
haijamalizika. Wajanu
Alikataa kukanja watu?
Alikataa kukanja Waisraeli.
alikataa kukataa Waisraeli.
Waisraeli walienda kumuitisha do, wakakosana, akawapatia 24 hours to leave the country.
To live. Siku za Moi.
Siku za Moi. So unajua hizo siku vile
Lakini hiyo ni borrowed power jo.
napewa 24 hours to leave the country.
Unajua kudeal na mtu na borrowed power, mi huogopa sana hiyo borrowed power. Juu borrowed power inafanyanga uone ni kama unaweza deal na watu, na hiyo power, unajua power ni temporary sana.
Mm.
Hiyo power saa yenye itazimwa, wale watu deal nao watadeal na wewe.
Yeah. But sasa yeye vile alinini, yake ilikuwa different vile Zack sinzampatia story
So vile aliwapatia 24 hours kuondoka, hawa sio wakajua hapa hivi hawatawahi get do yao. So wakakoroga tu nini vizuri, concrete vizuri. So nacheki hizo nini drainage zote za hao wakamwaga huko
Wakamwaga.
ukamwaga.
ndani. So zote ziko blocked.
Sasa unajua place ka watu wezi shonde na watu wezi kojoa, unajua that's the main thing.
Wazipata maji.
Yeah, drainage ni noma.
Hiyo itakuwa hao.
Mm.
Yeah, so
Lakini lazima ujue kudeal na mtu jua ako na deni yako.
So within 24 hours wametoka, yeye anafikiri amebaki na nyumba yake vizuri.
yeah.
Kuja kuingia hivi
Nyumba inaoza.
maengineer wanamshow, hapa hivi kuna vile.
Na hakuna venye hiyo concrete inaweza sotiwa.
Hiyo sa hapo ndio shida.
Ikikauka imekauka.
So the only other option sasa ni kufanya
Hapo ndio shida.
Kubomoa kila kitu.
kubomoa ama uweke nini kwa exterior, which bado itakuwa super expensive. Mm.
Yeah, because sasa nilikuwa nafikiria niliona nini ingine hapo ya China, wana move ki 4 story building, wameimove tu, wanakaa wakaichimba na wakaimove.
Mm. Mm. Yeah.
Ile but sasa shida ile ni refu sana.
Ile ni refu sana.
Kwa sasa kingekuwa saa mnaimove, mnaenda pahali mnaibomoa.
Mm.
Juu kuna best yangu alienda China, alikuwa ananiambia hao wasee construction ni wanoma.
Mm.
Yeah.
Kwanza alafu pia gava yao, unajua China kuna madead town pia. So gava yao you create, hata wanaweza amua tu wajenge tao. Na si ati hata hiyo tao iko na watu. But hiyo tao wanaweza hata imove from one place. Tuseme sasa tao venye iko, waamue tuna move Nairobi kutoka hapa hadi place ingine. Hizo kama venye hizi makeja zilikuwa zimejengwa za juu ya World Cup huku Qatar. Unajua after nini walizi nini walizitoa.
Yeah, walizipeleka. Walizipeleka countries kadhaa. Ni country gani kulikuwa na earthquake? Ilikuwa
Hii hizi kwa Turkey na
Turkey.
Turkey na Yemen ama?
Sijui ni Turkey na wapi, but zilipelekwa.
Walizipeleka I think Yemen. Zile sawa sasa walikuwa naishi ndani time ya nini.
Na hope labda siku moja tutafika huko, unaona hiyo, unaona?
Kuna tunaweza fika hapo, lakini sasa hii sasa shida yake ni hiyo building vile ni refu.
Ati
Ikiwa refu hivyo ni tricky.
Kuibomoa lazima ubomoe kutoka juu na watumie teknoloji ingine ya ajabu na watumie pesa mingi. So msee anapiga hesabu anaona, "Ah, itamcost do."
We have a long way to go in construction. Unaona kwanza venye makeja juu najua kwanza hata sasa zitaanza kuanguka tena. Unaona venye kumeanza kunyesha nyesha hivyo.
Of course.
Huku jo hizo ma permits sijui ma standard, yani watu kulia maziwa ingine mingi sana wakijaribu kudodge hizo ma approvals manini.
Watu. Watu ruka steps kadhaa. Oh, okay. So hii one bedroom, Kahawa Wendani, alafu saizi uko wapi?
Nikaingia Roysa.
Uko Roysa. Saizi bado uko Roysa?
Niko hizo maeria za Roysa hapo.
Yeah. Hizo keja na kina nasikiaga huko keja ni affordable, ni vile ni bigi na ni affordable ama kukoaje?
Inategemea place umepata na pia ulianza kukaa huko lini, but sahii kuna makeja poa huko.
Yeah. Yeah. Kaka 3 bedroom ko ni kama ngapi?
Ka 3 bedroom unaweza pata ka 3 bedroom ukipata hapo Garden Estate unaweza pata, ukiwa na ka 40 hivi unaweza pata area fiti.
Garden Estate ni expect. Garden Estate si ya nini? Oh, ama mimi na confuse. Na confuse Garden Estate na Garden Square.
Garden Estate unaona hiyo side ya USI.
Kuna Garden Square. Hii
Kuna
Yeah, but yeah.
iko kwa ile shopping mall ni
yenye iko kwa shopping mall opposite, Garden City opposite ni Garden Estate iko huko.
Garden City. Yeah. Oh.
Na imeenda hivyo, imeshikana USIU hivyo hivyo huko nyuma yote. So huko ukiwa na budget ya 40 35 utapata 2 bedroom 3 bedroom fiti.
Yeah, yeah. Oh, 'cause niko na confuse na Garden City. 'Cause Garden City si ndio hizi makeja za ajabu kabisa.
Zile matown.
Wako na hizi zinaitwa Mivida.
Yeah.
Ziko tu hapo Garden City hapo kwa mall.
Hapo ndo kulikuwa na udem alikuwa na harass wase my employee. Kuna udem alikuwa na trend majuzi. Nisikia na work for one of those housing companies. Haukucheki udem? Dem alikuwa na ni dem nikaa nika HR fulani.
Alikuwa na harass employees wa
Anakutumia message anakuambia I'll deal with you ruthlessly.
What?
Hamko na hiyo dem?
Azi, lakini
Alitrend like was it last week ama nini? Yeah, msamtafuta. I think mzacheck hata Twitter leo na I think wasa walikuwa na bonga juu yake. I think ako na wakia kampuni inaitwa CCI. Hamkusikia story? Yeah.
Naijua hiyo kampuni iko hapo ya nini, ya hizo ma communication hizo. Ya call center.
Oh, CCI ni ya communication. Ni call center.
Ni calling, call center hizo manini hizo unajua hiyo ma shift za hizo ma call za majuu na nini na nini, ni hapo.
Oh. Yeah, yeah. Oh.
Lakini jo HR akifika hiyo point ya kudeal na mtu hivyo ati I'll deal with you ruthlessly.
Yeah. Like I'll get rid of you without a second thought.
Si ni sawa, si unifute, si nitaenda tu nitatafuta mboka ingine.
Sasa lakini sijua ujuaga Wakenya wengi unahitaji hiyo job. So kiambo hivyo juu unalamba rasa yake juu uko pale like, oh, I'm sorry, I'll work better next time.
Kwanza huko driving jo, mdosi huko alikuwa anatuharass mbaya. Juu unajua alikuwa mbuda, alikuwa msapiri hawa. Ulikuwa unaweza ingia job hivi ngware.
Yeah.
Alafu unajua kuripoti ilikuwa between 7:30 and 8. Na anaweza kuambia kwanza uende Kasa, ndio utoke Kasa na gari ya kazi hizo za driving uende branch yako.
Yeah.
Jioni mkifunga mboka unarudi tena Kasa kuleta ripoti na ile do umeokota kabla uishie home.
Yeah. Kabla uishie home.
So utafika mtaani kitu saa 5 saa 6. Juu ofisi ulifunga saa 1 saa 2, then kuja Kasa kwanza alafu uende saa hiyo area.
Na the next day.
So alikuwa lazima uingie by 8 ama 7 ofisi ikuwe imefunguliwa.
Na the next day lazima uingie ofisi saa ngapi?
Juu kuna wale watu walikuwa wanakuja kufanya, anaweza piga lesson kabla aende job. So lazima ufungue ofisi by 7.
Oh.
Saa ingine atakwambia mpaka Sunday utokee. So hiyo time ni ile time jo kumpiga mboka mpaka unajua kuna msee hajaijipata kwake saa 5 mchana on a weekday.
Yeah, yeah.
Ajui venye kukaa. Juu huyo jamaa ukuwa job Monday to Sunday mchana yote. So yeye huona tu kwake usiku.
Hapo ndio unapataga wife.
So hapo ndio ulikuwa unatokea, anakwambia, "Go home." Hivyo tu, "You look like a footballer." Ashaniambia hivyo.
Yeah.
Juu ya venye jo nilikuwa nimeng'ara.
Yeah.
Nimenakaa footballer, nikaenda tu mtaani.
Unafaa kumuuliza footballer mgani jo, 'cause siku hizi mafootballer wa saizi wanakaa kitu yani.
Kuna do mbaya.
Yeah, jo. Nashindwa ni gani hizi.
So huyo jamaa alituharass, lakini tukasema tu ni sawa, juu ni life. But kuna watu wengi sana huharasiwa na employees hivyo juu ya hiyo. Una imagine jo hii job jo nikilose ni hivyo.
Yeah. Kuna kuwaga na hizo. Alafu wakishajua uko desperate, kuna kitu huwezi fanyia.
Alafu saa pia unajua kuna ile fear ya ukifutwa mambo yako yani imeisha.
Yeah.
Alafu unafikiria jo ucha kwenyu, sasa unashangaa utarudi wapi.
Yeah, ile kwanza from scratch.
Landlord ndo anakungojea.
'Cause atakaki kujua.
Ukuwe na familia sasa ndio pressure.
Bibi na watoto.
So hiyo kuwa employed saa inabidi jo tu umekaa hapo, na kuna watu husema ukikuwa kwa hiyo freedom ya uko free kucreate ama kufanya vitu saa yenye hauna restrictions za ati nikilose hapa, juu unajua employment venye ushika mtu akili na mfuko, juu unakuanga comfortable, alafu unaanza kuogopa risks na hata opportunities zingine hata pia huwezi ona.
Yeah. Yeah.
So na feel watu wengi sana wako kwa hiyo kakuni ya kushikwa kabisa na employment.
'Cause kuna kuwaga na hiyo, like kuna ile security inakujaga inakuwa ni nini, lakini bado muchekaga sana nikiona kuna majuzi niliona kuna mtu atatusikia hivi alafu assume all employment is bad employment.
No, si zote.
Kuna employment zile you can end up being wealthy. Juu kama chikigama CEO hizi mabank za Kenya upata domob sijui 200 million, 300.
Yeah. Kwanza nasikia kitambo. Nilikuwa nasikia kitambo kwanza kuona manager wa bank ni noma. Ilikuwa rahisi sana kupatana hata na minister kuliko manager wa bank. Juu kulikuwa na hiyo perception ya mtu wa bank ama daktari. Huwezi, yani ni mtu yani huwezi access ovyo ovyo. And so kuna zile ma employment zenye na pia kama ni kuquit, una quitting employment na plan.
Usiquit tu kimaembe.
Usitoke tu hivi kimaembe, utateseka mbaya.
Yeah, 'cause nicheki, I think kuna boy fulani alikuwa nichorea Facebook. Alikuwa ananiambia vile anataka kuquit job yake 'cause anataka kukuwa creative. Nikamwambia buda, tu hapa kabla utengeneze shilingi.
Ni nini hiyo unataka kucreate?
Yeah, jo. Nilikuwa naambia jo kabla utengeneze shilingi hapa itachukua time. So we make sure uko tayari.
Hiyo kitu ya time, hiyo kitu kutake time ni noma sana juu nakumbuka tukianza gym ule msee, hiyo team ilikuwa kubwa.
Yeah.
Hiyo team ilikuwa kubwa. Na ukiangalia saa hii wale watu tulianza nao hiyo 8 years ago, kama miaka 8 ama 9 hivi. Ukiangalia saa hii mtu tunaweza work naye saa hii, tulikuwa na work naye hiyo time, ni wase hata hawezi pita wase ngovo.
Oh.
Wale sana.
'Cause wase wengi wali give up.
But hapa tu katikati kuna siasa mingi. So kuna point inafika mtu anaanza kuona yeye ni indispensable. Unaweza pata jamaa labda ni mse wa kushoot. But sasa anaona kama siko hiyo mboka haiwezi endelea. So jamaa anaweza tokea tu shoot saa yenye anadai. Juu yeye ni pro. Na hakuna mtu mwingine anaweza shoot kaa yeye. So unaona kuna hii industry yetu inakuanga na entitlement mbaya.
Yeah.
Na hiyo entitlement saa ikiingia tu msee kwa akili, ikiwa hata unafanyanga sound ama nini ama nini, ati shoot haiwezi endelea kama hauko. Alafu unaanza, I think sijui ama ni ku buy the dream au wakuangi wamebuy ama ni ku, so saa yenye una shoot unaona me I'm living my dream. So unaacha kuona the bigger picture of what you're trying to create. So in the course of the journey vitu mingi sana happen.
Yeah.
So wengine wana drop, wengine wana wish labda ningetulia tu. So mi nikianza kujoin hapo nilijiambianga kitu moja, nikasema hii ndio ile path nataka kufollow. Alafu mzee wangu alikuwa ashaniambia kitu, alikuwa ashaniambia ukiamua kufanya kitu usirukaruke hivi, we si mwizi, chagua hii path. Si umeamua upitie hapa, by the time ka period fulani kanaisha tutakuwa tunajua Cliff fanya 1 2 3.
Na nani alipichaje? Anaitwa Jemo, 'cause naweza taka kujua alipichaje ndio mjue, 'cause internet ilikuwa ndogo sana hiyo time.
Yes sana.
So for him to make you see the dream in 2016, 2015, how did that work?
You see, mi kwanza nilikuwa tu na get the satisfaction of just acting.
Yeah.
Juu mi hakuna kitu ingine nilikuwa nataka.
But sasa venye God ali ni connect na Jemo, unajua sasa Jemo alikuwa exposed kwa hiyo industry ya media na agency.
Yeah.
Si media ni kama Nation Media. So anaelewa venye agency walikuwa na deal na clients juu ya maad manini manini manini. So hiyo time alikuwa side ya yeye ndio alikuwa client hiyo side kama Nation. Juu agency ndio ina manage vitu zao. So akakaka kidogo akatoka hapa kwa client akaenda kwa agency.
Yeah.
So kwa agency au ndio wanatafuta clients 1 2 3. So watu wa agency kuna design wanakuanga exposed to some informations zenye si kila tu mtu ako nazo. So juu kuna mtu anaweza kaa hivi akwambie, by the way, Malindi itakuwa tao ingine big sana in the next 10 years.
Invest if you can.
So kama unaweza anza kujenga hii kitu. So Jemo kuna alikuwa exposed kwa hiyo information ya na pia ma research na manini, juu pia ni mtu ni msomi. Mtu amepiga political science juu na economics, ni jamaa amesoma.
Yeah.
Alikuwa kwa hiyo kitu, kwa hiyo information ya digital na hizi vitu, yeah, it's the future.
It's the future.
So hapo sasa ndio alianza kupush. Juu hata interview ya kwanza ya Kali, unajua ni yeye amepiga ya kwanza ya TV.
Yeah, nilicheki, yeah.
So
Hiyo kitu show ilikuwa inaitwa nini?
The Base, ilikuwa inaitwa The Base.
The Base, yeah.
Hizo miaka. Na hizo ni video zilikuwa zinapata sijui 20 views, 15 views.
Yeah, nishaicheki. 'Cause hata mi pia alinifanyaga interview hizo siku. I think the last time nilicheck na views kidogo sana. Yeah.
So hiyo ka information na hii consistency. Hapa sasa kwa consistency sasa hapo sasa ndio ngori.
Yeah.
So but hiyo daily kupush, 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 brand ikagrow kutoka hizo 10 views mpaka sahii page watu wanaweza ona vitu, inakuwa ni kama ni platform watu wanaweza ona mavitu. So hiyo tu consistency ndio.
'Cause hii ni moja ndio nashindwa. Ulikuwa involved kwa hii video ya kwanza kugo viral?
Ile ya date wa super.
Kwanza z video ya kwanza kugo viral ilikuwa ile ya job application.
Hiyo sasa ya job ile yenye alikuwa ameitwa interview na msupa fulani, hiyo video alishoot kabla ni join.
Yeah. Oh, yeah, 'cause hata nilikuwa na guess hiyo.
That was, bro, uko na memory.
Yeah, hiyo but hiyo kitu ilitrend mbaya.
Ile yenye anajibu maswali za interview kiumtaa.
Alafu time yote, yeah, kiumtaa. Alafu time kila mtu, 'cause nilikuwa nashindwa like sasa huyu msee anaduaje hii kitu ya internet na iko dedicated hivi?
Hiyo ilikuwa before.
'Cause si tulikuwa tumezoeaga ile inaitwa instant gratification, ile yako una pitch kwa TV, TV akikubali unai, but yeye alikuwa anaifanya tu online. Na online.
Alikuwa anapiga tu online. So I think alijuanga online itakuja kukua ni juu I think Kenya ndio msee wa kwanza kuanza hizo mavitu.
Yeah, nasemaga like come to nini, 'cause sana jua ni yeye.
Hizo kubonga nini.
Kuna saa kwa niambia pia nani alianzaga ye, like a little bit later, but pia alianzaga Wololo. But sasa mi kwa circles zangu I think juu ya age, Jemo ndo tuko tunaonaga.
So hiyo information na hiyo information na kujua tu kama yeye ako fiti ku create concepts sana. Inaweza kuwa tu ni kitu ya kawaida, but venye hiyo sinema itakaa iko na ka twist fulani.
Yeah.
So mimi mahali nilishikilia na nikamwambia, ni aje, mimi nataka ni act tu. Pale kwa kudeliver nitadeliver. So to stick tu hivyo na tujenge brand.
Oh, okay. Yeah, na mkabaki menini jo. So
So na Mungu akusaidia. Of course watu uko sana nini nini, but kila mtu akiwa amebuy vision lazima msonge.
yeah. Na saa nini hii story ya AI mnaionaje? 'Cause umecheki hii tape ya AI ya Jay-Z. AI is like ani artificial.
Artificial intelligence.
Yeah. Kuna tape fulani ya Jay-Z ya kirap na si Jay-Z. Wamechukua tu sauti yake. So hiyo ndio kitu sawa watu wanaulizana what's going to happen in the future, 'cause itafika time hata ma podcast ni sisi tu na ki sisi.
Yeah. Lakini si.
Yeah.
You see, kitu ya kwanza hatuwezi fight technology.
Yeah.
Hiyo ni number one. So mi na feel by the time tufikie hiyo level, juu sahii ndio inaanza, na niliona ingine pia inajiita Chat GTP kitu kaa hiyo.
Yeah.
Unaweza uliza tu kitu yoyote, yani itakusort.
Yeah, Chat GPT. Yeah.
Unaweza iambia hata ikuandikie ngoma na ikuandikie. So I think tutajua tu venye tutacope nayo.
Yeah. Menyewe, wacha tungoje tucheki jo.
Yeah. Juu lazima tu blend nayo.
Yeah. Alafu ile umesema Chat GPT nikakumbuka Wajaka tunakuanga na JPT. Unakumbuka JPT ya Wajaka?
Gani hiyo?
Inakuwa ni Jamach pia tendo.
Oh.
So hiyo JPT watu hujichocha. Ukipita pahali hivi utasikia raia ziko, "Ah, huyo ni JPT." So watu wakikuita JPT, so jamaa Purity ndo ni mtu wa moto ana rasa ndogo. Basa mtu wa moto wanamaanishaga mtu anaondoana.
Ah.
So hata ukiendaga pahali kwa jaka upate kaa raya zimekaa chini, kamseka slim kakipita, anasema tu huyu ana
Yeah. Ni evidence. Huyu jamaa anaondoa. Ni juu ya kushinda umeikaza ama ni juu ya nini?
wanaondoa. Yeah. Wanasema ni niko na burn calories at a faster rate than the ones ya nini.
Mbaya.
Yeah.
So hiyo kitu ya AI mi naona ni kitu fiti, and with time tutajua tu venye
Yeah, tabaki tumecheki nini.
tutaishi nayo.
Yeah.
Juu hatuwezi resist, we cannot beat technology.
Yeah, technology haiwezi chapana.
Unaona venye jo?
Na Elon Musk wali nini petition ati istopiwe for 6 months.
Yeah. Ujua nini?
Ati sijui jua nini, but wamepatia na hiyo petition ati mali inaenda saizi ni dangerous, ati any new nini zistopiwe, wasi develop anything new for the next 6 months.
Yeah. Yeah, wapatia wase time ya ku catch up.
Yeah.
Kama Japan sahii jo serikali inalipa watu wazaane juu ya zile manini madoli.
Yeah.
Na hiyo ni technology bado unaundiwa doli. Mi nasema mi nataka doli yangu ikiingia mtaani kwanza ijue nimechoka.
Yeah. Yeah.
So itaongea venye nataka, itanipea venye nadai, naweza iregulate nini nini. So hizi vitu za technology jo ni noma.
Technology ni serious. Hawezi.
Saa hii zinaitwaje? Matoys zimeingia Kenya mbaya. Nasikia ni biz moja ingine booming.
Yeah, hizo madem.
So tutajua tu venye tutaishi nayo.
Yeah,
But ni kitu poa.
'cause hizo madem tumekuwa tukisema jo wa. Yeah. Kwanza vile watu hupenda kujichocha ati nipatie mi lesbian, nipatie lesbian usiku moja.
Ni mconvert.
Hawezi convert lesbian. Unaweza convert dem wa kawaida lesbian. Pata jo amekuwa akinunua hizo ma tools online.
Unashindana na stima.
Yuko na vitu zingi, unashinda na stima literal.
Huwezi. So
Alafu lazima wakwamiamini hizo stima zao, 'cause pia kumix stima na vitu wet si mzuri.
Hiyo technology.
Yeza chapwa shock ingine ijua. Nafaa kwa najua kuna zile nafaa tu kumess na battery. Kuna at least battery si.
Hiyo story hizo matools jo hizo matoys inaweza kuwa jo ni unajua vitu hutoka in the urban zikiingia mashinani. Ile time jo zitaanza kufika ocha, of which nashuku juu hata zimeanza kufika, itakuwa ni noma sana juu wazazi, hiyo generation ya wazazi juu pia watastuka sana vitu kaa hizo. So, mzazi amelala anasikia kamashini usiku zzzz, shangaa rada ni gani, token zinashuka hivi juu kumbe ni kamashini fulani kamewaka.
Unashindwa nini, unanyoa nini? Lakini tunakuwaga rechargeable mtoto wa siku hizi.
Mzee ana token tu sasa hapo ndio mzazi anashangaa juu kama ni fridge tumezima, TV tumezima, lakini token bado zinashuka.
Zinashuka. Alafu najua kuna ile inakaga kama massage. Sasa kwa pale na mwango na shingo. Sasa shida ni ile time budaki ataitaka atakuwa like zi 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 ni wanawake.
Sio.
Like kuna kwa gada hizo jo, hizo za madem. So nini, Batok nilicheki mulifanya kwa ground, eh?
Ya kwanza.
Yeah.
Tumekuwa sana tukitaka kufanya bar talk kwa ground. Tuko na dream kubwa sana ya bar talk juu hakuna place ya kuhappeningi bar talk haifanyikangi.
Yeah. Yeah.
Hata sasa ukitoka hivi uende area watu wanakunywa, kuna zile story wanapiga anywhere in the country, hata worldwide.
Yeah.
So tulianza na hiyo ya tunnel. So tunaingia kwa bar, so tuna engage tu wasee na story za bar.
Yeah.
Watu wanapiga story, tunachanuana nini, ni ile tu kutry juu bar talk, tuna try tu kuifanya, yani watu wana have two real conversations with each other.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama ni na pia kuinstill ile the humanity element of life kwa vitu na kusolve vitu tu logically.
Yeah, yeah.
So ya kwanza tulifanya ikakuwa successful sana, watu walitokea. Tulifanya walikuwa wamepanga pia watu wa hizi magari zinaitwa Mazda Atenza walikuwa wametokea sana hiyo siku.
Yeah.
So we are looking forward to doing more.
Oh. Yeah, okay. 'Cause pia si tulifanyaga iko nini moja live, ilikuwa December, tukasema tutadu ingine sooner, tunataka kuido around Easter tukufanya, but I think tutatry kutarget kufanya ingine before tufanye December, 'cause December tutakuwa tukizifanya, but hapa in between pia ni poa.
So. Ni fiti.
Ni poa kuzifanya fanya.
Hizi podcast ni fiti.
Yeah, 'cause in the future Na ni this the same thing vile tunasema huwezi fight technology.
Yeah.
Like back in the days watu walikuwa wanajuaga hauwezi ongea for long na watu wasikize.
Yes.
Ilikuwa ni ongea kidogo, cheza ngoma, ongea kidogo, cheza ngoma.
Yeah.
Podcast ikakam zikatuonyesha mzabonga hata 3 hours na watu.
Na unakumbuka venye nilikuwa nakwambia venye mimi nilikuwa fan wa Raia sana.
Yeah.
Unaona sasa conversation kama hizo venye hiyo time mkianza such conversations. Unaona, so with time vitu zinaenda tu zikimutate. Yeah.
Zikievolve, hivyo tu pole pole. Ulikuwa unasema vile Raia ishaikuletea shida na budako.
Na mzae, juu tulikuwa na sola, na hiyo sola ilikuwa hata imejaribu kuibiwa. Juu ndio tumehamia huko, hakuna stima, mzae akujanga na sola, lakini sasa ilikuwa imefungwa. Hii sola ilikuwa imefunguliwa kwa roof. Iko nje ya mabati ndio, lakini iko kwa grill fulani yenye screw ni mrefu hivi, imeingia kwa mbao ya roof. So ukitaka kuiba hiyo sola labda ung'oe tu roof yote. So wezi walikuja kujaribu kuiba hiyo sola, but sasa hiyo sola ndio tulikuwa mzae anatumia sana jioni kuona news nayo. So mi mchana nilikuwa naingia sana maftesi. Umeniambia hiyo ya mi nimeishi kudhani hiyo iko nilikuwa nimeishi kudhani Raia ilikuwa inakuja mchana. Kumbe zilikuwa ni repeat.
Repeat kwaga mchana tu, mchana ya saa tu ama Sunday.
So nilikuwa So nilikuwa naona sana hizo mastori zako na Rapture.
Rapture.
Na so mchana nikiwatch battery of course itaenda chini juu ya ile moto imenini.
Yeah.
So mzae kuja kuwasha TV ati aone news, anaona nani ule Catherine Kasavuli nusu.
Anashindwa kwa nini?
Shanga, nani aliwasha TV mchana? Ni mimi nikiona jo Raia.
Yeah.
So hiyo mlitu inspire sana hiyo time.
Yeah,
Mimi I'm a product of some of the things ulikuwa unasemanga.
asante, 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 asante. 'Cause pia mi nilikuwa naambia Jemo ikikam to history ya digital, 'cause tulimit na Jemo kitambo hizo siku nakunga akiniambia jo in the future, but at that time mi sikuwa naweza kuona, unajua. So saizi ni kitu tunaweza ambia wase, like wakiona any new emerging technology ikianza, just jump on it, embrace it.
Yes. Embrace it.
It might look like it's not growing, but at some point Wakenya wataishika.
True.
The same thing tunasema juu ya internet, because internet saizi si atika imefika far, unajua haijafika far, but with time a lot of people are going to have it, and when people have it, sasa ndio vitu zitagrow saa vizuri.
Bado. Yes. Na yeah. Na mi hushukuru God juu Kenya kuna design tuko juu kiasi. Huwezi tu compare na Uganda na TZ story ya technology na nini.
Lakini kitu funny ni TZ wagame to digital, funny enough vitu zao zina masubscribers yani.
Sana.
Wana support their own kabisa. I don't know how, 'cause au mostly hutumia bundles, but so hata ule Millard Ayo.
Yeah.
Millard Ayo ana subscribers wengi jo kushinda TV station za Kenya jo. Na nikamsee tu.
Ye upiga news, si ndio? Millard Ayo na gossip na nini na nini.
Yeah.
So
Wasa embrace new technology.
yeah, in the future by the is bright.
Yeah.
So nyinyi kama wewe Mwaf, venye wale wasee wenye mlianza hizi vitu kitambo na sisi wenye tumekuja tukifuata tu nyayo zenyu, niko so sure vitu tu zitawaka in the right time.
Yeah, vitu zitawaka. Yeah, vitu zitawaka.
Yes.
Yeah. So asante sana kwa kutokea hivi.
Yeah.
Tumeshukuru. Endelea kuinspire wasee pia. Hiyo journey yako I hope imeonyesha watu like sometimes just start, unajua, cause vile hiyo dream yako ilikuwa ndogo ndio ikafanya budako akaweza kujua, alafu ukajoin Jemo.
Yeah, piga tu.
By time unamjoin si ati mlianza ku earn immediately. Hiyo patience, alafu hiyo patience ikaturn to what umekuwa saizi, ile mko digital kwa ground, mko on air, mko nacheki.
Yeah. Yes. Yeah.
So ni kitu moja inspirational sana.
Yeah.
So nimeshukuru sana buda. Kuna story ingine pia ile tunatrai kuchapa, hatuwezi ambia watu hapa, but tuna hope ita happen. Hiyo ikihappen lazima tufanye iko nini on the road, si ndio?
Yeah. Mbaya, mbaya, mbaya.
Yeah jo, yeah.
Uju itakuwa it will be, itakuwa ni kama a result of the work zenye mmekuwa mkiput in for years.
Yes, a very long time. Yeah.
Yeah.
So itabaki imetu nice jo.
Yeah.
Yeah, so imekuwa ni episode 166. Ukiambia say like, subscribe, hit the notification button, especially like jo.
Yeah.
Unajua gati like waga important hivi. Mimi sikuwa najua hiyo kulike.
Hivi tu tap. Kulike tu.
Apparently ufanyaga YouTube ina recommend video if it's liked by a lot of people, but watu wakiwatch, hata watu waiwatch wengi na wajai like,
Yes. Haita nini.
haitatembea as fast as ile imelikeiwa.
Yeah.
So ase jo tuache kukaziana jo ma likes, si ndio jo?
Like ni kitu ya kunyima mtu.
Yeah, watu jo tunyima jo, wanatunyimaga jo. Yeah, jo, so tukimalizia tukisema iko nini.